Hawa ni wachimbaji wadogo ambao wanadai kutaka kupokwa haki yao na wawekezaji wa kigeni licha ya ofisi ya afisa madini kuunda timu kufuatilia mgogoro huo ambao umedumu kwa muda mrefu.
Cha kwanza, hawana supporting document yoyote inayoonyesha. Lakini cha pili, tunaomba serikali ione kama mwekezaji huyo huyo aliweza kujilipa maduara ya wachimbaji wadogo wadogo kuonesha ameshawalipa tayari fidia. Hilo la pili. Lakini la tatu, tunaona kabisa hajafanya makubaliano na watu wanaomiliki, watu halali wamiliki wa ardhi. Hapo ndipo ambapo inatakiwa ofisi ya madini ianze kufanya kazi mara moja, iwachukulie hatua watu waliojilipa. Lakini kama haijafanya maamuzi hayo, hatuna imani nayo na hatuhitaji ofisi hiyo iendelee kufanya kazi hapa.
Kabla hawajapitia maduara, walipiga fensi na kutuambia tukae nje, haituruhusiwi kuingia ndani. Bila kusema ngoja kwanza tutathmini haya maduara tuone waliochimba ni nani na nani, na pia tuyatathmini tuone tunawalipa nini angalau kulingana na kazi walioifanya. Walichukua baadhi ya maduara waliojimilikisha wenyewe kwa kutumia majina yao, wakayaandika hayo maduara, wakaenda wakajilipa wao wenyewe, huko walikuwa wanalipa hatujui ni kwenye bao ni wapi. Wakajilipa wakamaliza, walivyorudi wale wenye haki wenye maduara tulikuwa tunahitaji kulipwa, ikawa imeshindikana, wakadai kwa sisi wenye maduara tumeshawalipa. Wale ambao wenye maduara wenyewe ambao walikuwa ni wenye maduara hawajalipwa, wamejilipa wao wenyewe.
Mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za binadamu la Lango la Matumaini anadai uwepo wa ukiukwaji wa haki za binadamu, huku afisa madini mkazi mkoa wa Mara akielezea hatua za utatuzi wa mgogoro huo.
Sisi kama watetezi wa haki za binadamu, huu ni ukiukwaji wa haki za binadamu, na hii tume haiko huru, haiwapi wananchi hawa uhuru, kiasi kwamba tunaona unyanyasaji unaendelea, ijapokuwa tumeshaandika barua kwa waziri mkuu, nakala nayo mheshimiwa rais, waziri wa madini, lakini tunachokiona bado ugandamizaji unaendelea.
Timu hiyo imekamilisha kazi yake wiki iliyopita, na kwa sasa hivi timu inaandaa taarifa kwa ajili ya kujua ni nani ambaye anastahili kuendelea kulipwa kile ambacho anapaswa kulipwa. Na taarifa hiyo ikishatoka, mmiliki wa leseni atapewa maelekezo ya kuhakikisha wale wote ambao wanastahili kulipwa stahiki katika eneo hilo wanalipwa ili kuondoa changamoto za mwekezaji ambaye anafanya kazi katika eneo hilo.
Nyuma yangu ni wachimbaji wadogo katika mgodi huu wa Makongorosi uliopo katika kijiji cha Maji Moto ambao wamemaliza mkutano wao. Ombi lao kubwa kwa serikali ni kumaliza mgogoro uliopo baina yao na wawekezaji wa kigeni. Nikiripoti kutoka katika eneo hili ambapo mkutano huu umefanyika, jina langu ni Jacqueline Masinde, ITV.